فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Min akbari alkhata'i fi tarbiya adamu alishrafi walmutabaa liauladina, katika moja ya makosa makubwa
Tayib.
kwa wazazi au wasimamizi au walezi ni kutofuatilia au kutosimamia na kuelekeza watoto wao, lakini pia kutowasaidia japo kwa fikra na mawazo.
Tayib.
Sababu huenda wazazi wengine kwamba naona kwamba mimi sikusoma bwana, sikusoma skuli, sijui geography, sijui pengine science, sikusoma physics, si fani yangu hiyo, siwezi kusaidia chochote mwanangu, mimi sikusoma chochote, kwa hivyo bwana fanya mwenyewe. Ni kosa kubwa hilo.
Kosa kubwa.
Naam, japo kuwa wewe hukusoma fani ile, lakini kule kuwa naye karibu, hebu soma hapo, ehe, anasoma maelezo kadha kadha, ibara hii anakwenda afia pale, ehe, ushafahamu, asiyafahamu chochote hapo, hebu angalia, chukua kamusi pale, chukua dictionary ile pale Kiingereza pale, hebu angalia neno lina maana gani hilo.
Kwa sababu ndio
Anajisomesha mtoto mwenyewe kupitia mchango wa mzazi kuwa naye karibu tu, kumwelekeza tu, kama ushauri tu.
unamsaidia kumwelekeza. Tayib.
Unaona, hebu angalia neno, ehe, unaona maana yake ndio hiyo. Sasa maana sawa sawa mwanangu, ehe, endelea mbele, kafahamu neno la pili. Kwa hiyo inasaidia kumpa ule moyo na nguvu na ari ya kujitahidi kutafuta na kuweza kuangalia misamiati mbalimbali, vocabulary, maneno magumu yale, akajikuza kiwango yeye mwenyewe. Na kule kuwa naye karibu tu pia inampa moyo.
Tayib.
Hebu soma hapo, soma, jielezee. Na ndio maana nakuta mara nyingi watoto ambao wanapata usimamizi mzuri katika kufanya revision za masomo yao kupitia masomo yao marejeo, unakuta pia wanapata hata ule uwezo wa kujielezea mbele za watu mzuri.
Naam. Ndio. Yaani ufahamu mzuri manake.
Ukimwambia hebu jielezee hapo, anajielezea kwa sababu anazoea akiwa na mzee wake nyumbani anazungumza, mzee anampa nafasi, hebu soma hapo, elezea, umefahamu kitu gani hapo, afunika buku, soma kichwani hivi bila kutazama, anasoma, anapata kujielezea, anapata ule ushujaa, anapata kukomaa kifikra na mawazo na kuwa na confidence, anajiamini kwamba anaweza.
Tayib. Tayib.
Sasa ikiwa mzazi hafanyi hayo, ndio unazalisha mtoto alikuwa mmoga. Akiambia watu nataka kukuhoji kidogo hapa, jielezee kuhusu wewe mwenyewe, jielezee. Ah, siwezi kujielezea mimi mbele za watu. Ah, siwezi. Nageuka upande wa kushoto kule, peleka maiki upande wa kulia na kurudi kushoto, kwa sababu hawezi kujielezea.
Hawezi kujielezea, naam.
Ndio kuna watu leo hii mpaka hata akiambiwa bwana, hebu toa shukrani, toa neno la shukrani hapa kwa kitu fulani hapa. Mfano skuli wanafunzi wamepewa msaada na mtu, mfano taasisi imetoa msaada kitu fulani, mpe mwanafunzi bwana, hebu toa shukrani kwa huyu mdhamini wetu au mfadhili katusaidia, mfano kujenga vyoo viwili hapa.
Naam.
Toa shukrani kwa mfadhili wetu kwa kuja kutujengea vyoo hivi mfano.
Naam.
Ah, mwalimu siwezi, bora niandikie kwenye karatasi. Ala. Vyoo umeviona na vilikuwa namna gani, unajua historia yake ilikuwa namna gani, shida ilikuwa hapo, unaijua kila kitu, uandikiwe nini tena baada hapo?
Na mfadhili pia unamjua?
Unamjua yule pale. Basi elezea shukrani tu, tunashukuru huyu kwa vyoo vyetu hapa ilikuwa hali mbaya, tupata tabu siku za mvua ilikuwa hivi. Elezea vile, hawezi mpaka andikie maneno machache tu.
Wala si maneno mengi.
Sasa lazima kwamba tuwalee watoto pia wawe wana uwezo pia kuzungumza hata mbele za watu, public speech. Kwamba anazungumza mbele za watu, anazungumza kitu kikafahamika. Sasa hayo utapata vipi hayo ikiwa tukae nao? Kwa hivyo ni lazima kwa mzazi awe na tabia kukaa na watoto japo kwa muda mchache, dakika 5 10 katika siku kaa nao kwa wingi au kwa uchache itapokuwa.
Tayib.
Lakini pia weka siku maalum kwamba leo siku hii ni siku ya watoto tu nyumbani. Sina kazi nyingine yoyote, mimi masaa yangu mchana kutwa niko na wasikiza watoto wangu leo, masomo yao, revision zao, uwezo wao, wana anashidi zao, wanataka kuimba, wanafurahi, wana enjoy. Hata minasaba ya furaha pia ichukuliwe pia ni fursa ya kusoma vile vile.
Unawatia hamu wale watoto unajua.
Taban.
Hata kusoma wenyewe pia.
Taban. Mfano katika siku ya sikukuu, siku ya sikukuu, siku ya mapumziko, furaha, jambo zuri.
Tayib.
Umetoka na wanao, mfano unakwenda kutembea pahala au unakwenda kubadilisha hali mazingira pengine. Basi ndani ya gari mule mule wakati mnaondoka nyie, usiende kimya kimya tu manake.
Ndio.
Kila mmoja na simu yake ana chat, anatafuta vitu gani, ile haina muhimu sana ile. Mnakwenda safari yenu pale, haya mnaanza dua safari, mnakwenda mnafika pale, he. Kila mmoja atoe sasa story yake muhimu katika maisha yake ya masomo yake. Nini kafaidika nacho, mfano toe maelezo hapo.
Naam.
Au elezea kwa Kiswahili, au tafsiri kwa English mfano. Unampa uzoefu mtoto ku translate. Wasema Kiswahili, wewe unasema kwa Kiingereza. Kasemaje yule? Kasema hivi, tafsiri yake nini kwa Kiingereza ni hivi. Unafundisha watoto pia uwezo wa kuweza kutafsiri lugha kwenda lugha nyingine, huku unakwenda safari ya kustarehe na mapumziko.
Tayib.
Inakuwa ni kipindi ambacho si rasmi, lakini rasmi katika makusudi yake. Hizi ni mbinu za kusomesha watoto.
Naam.
Akija furaha, basi mtoto ana juhudi ya kusoma zaidi kuliko akiwa katika hali ya huzuni au machovu.
Kwa kila akiona furaha zaidi anapata nguvu ya kusema zaidi.
Naam.
Kwa mpaka mfike safari yenu, pige masafa nusu saa, dakika 40, shapata kipindi kizima cha kuweza kuwagundua pia watoto wako na magani wanaweza kujitathmini wenyewe na kuwatathmini wewe na magani ya kuwapeleka, wapi warekebishe, wapi wakumbushe, wapi wahimize. Yote hayo ni katika muhimu sana kuzingatia. Hata kama itakuwa mzazi hakusoma, basi ana uwezo japo kushauri na kuwapa moyo watoto katika masuala kama hayo. Wallahu a'lam.